Baba Levo ameamua kumchana Vanny Boy Rayvanny. Anasema kwamba jamaa anatoa ngoma kila siku na hakuna hit song hata moja. Sasa kwenye post ya kwanza aliandika, kuna msanii wa Bongo Flava anahangaika sana, kila siku anaachia nyimbo na hazifiki popote, anaachia tena, stress 100%. Kwenye caption akaandika, mimi nadhani mziki hauwataki watu wafupi kwa sasa, mngewaacha Matol, Lukuga na King wafanye kazi yao. Sasa kwa nini nasema ni Rayvanny? Rayvanny ndo msanii ambaye hivi karibuni ana ngoma mpya zimetoka. Yani yeye ni miongoni mwa wasanii wa mwisho kabisa kutoa ngoma mpya na ametoa ngoma nyingi nyingi. Kiukweli karibia ngoma 7 nafikiri kama sikosei zimetoka. Kuna zile 5 alitoa, baada ya hapo akaja akaongeza tena ngoma nyingine. Na ametoa tena video ya Christmas ambayo ameweka hela nyingi sana. Amekuwa anaipromote hiyo video kwa kiasi kikubwa sana. Mwenyewe kuna post moja aliweka akaandika kwamba taarifa kwa umma, wimbo wangu wa Christmas kutoka Tanzania sasa unaenda duniani kote. Sasa ni mtu ambaye amekuwa na brag sana na ngoma zake zinatoka mfululizo mfululizo. Na kwenye page yake ya Instagram pia Rayvanny, nilipita kipindi fulani watu wengi wakawa wanamwambia mbona kama unatoa ngoma bila mpangilio? Walau ungesema okay ni EP naitoa inaenda inaeleweka, lakini imekuwa ni ngoma mfululu, ngoma back to back. Kwa hiyo hiki ambacho amekiandika Baba Levo unaweza ukaelewa kwamba kinamlenga Vanny Boy Rayvanny. Sasa maswali ya hiki ambacho amekiandika Baba Levo anakuja kujibiwa kwenye posti yake ya pili, ambayo hapa amekuja kuandika wasanii wafupi wa uwawe. Yaani maana mmoja akazidiwa na mapenzi huko kama kaacha mziki. Huyu ni MARIOO hapana mzungumzia. Mwingine bange imemzidi sasa hivi anaimba hata kwenye disco vumbi. Ameweka emoji ya tembo akimaanisha HARMONIZE. Mwingine kawa mwehu anajisifia mwenyewe kila siku. Ameweka emoji ya chui akimaanisha Rayvanny. Mimi nadhani wangeuawa tu ili tuanze upya. Waacheni Matol, Lukuga na King waifanye kazi yao walioizoea. Unafahamu Baba Levo. Baba Levo ni mtu wa kujizima data muda mwingine. Kwa hiyo don't take serious vitu ambavyo anavizungumza kwa sababu muda mwingine ndio hivyo. Nataka tu kuchangamsha genge huko. Lakini naelewa pengine kwa nini Baba Levo anaamua kumwattack Rayvanny na HARMONIZE pia kwa pamoja. Kwa sababu ukienda kwenye posti za Rayvanny ambazo amezishare weekend hii, kuna moja ya posti HARMONIZE alikuja kucomment akaweka tu emoji ya moto na Rayvanny akamjibu kwa kumwandikia tu Konde Boy, kaweka pia emoji ya moto na akamnyoshia mikono juu. So kile ambacho kilizungumziwa watu wengi, nakumbuka interview ya Mkubwa Fella ambayo alisema kama HARMONIZE na Rayvanny wameungana, sijui vitu kama hivyo vilizungumzwa hapo. Sasa nafikiri hata Baba Levo sasa hivi anatengeneza mazingira ya kuanza kuwa-attack wote wawili kwa kile ambacho kinaonekana kuwa wana ushirikiano. Sasa hii ni kama anahisi kitakuwa pengine ni shida kwa upande wa bosi wake. Unafahamu tena Baba Levo ni mtu wa hivyo siku zote. Akisha sense kitu chochote kile ambacho kinakuja na anaamini kwamba kitakuwa against bosi wake, basi anaandaa mashambulizi mapema. So nafikiri hivyo kwa sababu kwenye hii comment ya HARMONIZE nimekutana na replies nyingi sana hapa, hata kwenye comment ya Rayvanny ya kumjibu Konde Boy, wengi wanasema naona mmeungana na vitu kama hivyo. Na kuna interview ambayo HARMONIZE alifanya pale East Africa Radio, akaulizwa kuhusiana na kauli kama hii ambayo ilisemwa na Mkubwa Fella, kitu kama hicho, kwamba yeye na Rayvanny wameungana, unachukuliaje? Na majibu ya HARMONIZE alijibu tu kwa heshima bila kumdisrespect Mkubwa Fella. Sasa nafikiri pengine hii interaction ya comments za HARMONIZE kwenye page ya Rayvanny, Rayvanny naye akimjibu, wakikomentiana na nini kuonesha kama wanasapotiana. Baba Levo naye baadaye kuja kuandika vitu kama hivi, nafikiri anawaataki kwa sababu tayari amesha sense kwamba pengine hawa jamaa wanataka ku team up na kufanya kitu kikubwa. Ndo Baba Levo alivyo siku zote, kwa sababu ukisema wasanii wafupi hata WCB yupo, wengine wanahoji pia Mbosso vipi? Au naye unamuondoa kwenye hii orodha, au sio? Ni namna tu ya kuchangamsha genge kwa social media. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Na make sure kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.